Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch bwana.
Yep, Mama NJ, Mama Nasibu Junior.
Mama Nasibu Junior. Mama Nasibu Junior anasema kwamba kwenye maktaba yake ya mziki kuna video 4 ambazo zipo tayari zimeshakamilika.
Okay. Yeah. Okay. Zimeshakamilika. Oh.
Anasema tu sasa anaangalia jinsi gani ya kuachia video katika mpangilio na sio kuachilia hovyo hovyo.
Okay. Sawa sawa.
Lakini anasema kwamba maandalizi ya album yako fresh, maisha yanaendelea, unaona. Na kuhusiana na collab ya Nandy zipo, kwani kuna collab nyingi mpaka anachanganyikiwa.
Ipi ianze? Waga ni wasanii tu hao. Unajua msanii, ogopa sana mtu anaitwa msanii.
Wana mambo ya kisanii.
Yeah, yani mtu akishaitwa tu msanii basi mambo yake ni ya kisanii. Kwa hiyo inabidi sometime sawa tu.
Yaani mimi ninapokujaga kuchoka na kutoamini ni kuhusiana na collab ile ya Nandy na Tanasha.
Yeah. Wewe unaongelea hiyo.
Unajua zamani sana ile.
Bora hata hiyo Wizkid na Diamond. Ndo hatari sasa hiyo. Ile ndo ya zamani sana.
Wizkid na Diamond ile siko kwenye album.
Basi nafanasha kwenye albamu tusilaumu sana. Kwa wasanii japokuwa wanatuahidi sana, lakini mambo mengi kama na hiki na hiki, lakini mashabiki sisi tunataka utoe. Jana niliona walisema kwamba yule Diamond Tweet yule ambaye anahusika na mambo ya Diamond alisema kwamba jamani, sasa naona mmeomba sana. Sasa tuachie albamu au tuachie ngoma moja kwa wapoza kwanza? Watu wakasema sasa mlisema kwamba tuwe tayari kwa albamu. Tena leo mnatuambia tena tuchague albamu au ngoma moja single mwachie ya kutupoza.
Yes, aliuliza binafsi.
Yes, unajua labda anajua michongo mzima labda inaendeleaje kule. Sasa mtu hadi kama Diamond anampa ndinga. Kwa maana yake anajua kwamba mimi washtue kule, hii ndo kazi yako na mwambie kwamba vipi wanataka nini. Kwa sababu hadi niliona yeye mwenyewe alisema kwamba huyu jamaa wa Diamond alienda kuposta akasema jamani tuchagueni jina la albamu. Kwa hiyo inaonekana kupata jina la albamu ni changamoto na yenyewe. Jamaa akasema jamani jina la albamu yetu.
Na hiyo sikushirikisha wananchi. Mbona vitu vidogo vidogo hivyo.
Wanatoa maoni lakini pia nisha kumsikia nani, kuna msanii alisha kusema kwamba hivi unaweza kukamilisha albamu lakini sasa nahitaji albamu yangu inakuwa ni kazi. Vichwa vikachemka. Yaani albamu imeshakamilika nahitaji albamu. Albamu yangu jina gani ambayo itafaa? Hapo unaweza ukachanganyikiwa.
Kwa hiyo inakuwa na kazi.
Ya, yaani labda kuna wengine wanaamua tu kuchukua ngoma moja mno kwamba saa mimi tu mapenzi yanaumiza, jina la wimbo. Lakini wengine wanataka labda title inayo tofauti kabisa na A Boy from Tandale, inakuwa ya hivi ile inakuwa maana yake kinakuwa in general zote, yani
Kama ambavyo Boy from Tandale au Definition of Love. Ila kwa album kanali kako vizuri.
Kamboso.
Ka Definition of Love.
Ya kako vizuri au sound from Africa.
Sound from Africa.
Yeah, vitu kama vile kwa maana yake inakuwa imebeba zote. Sasa jina albamu ni changamoto ndugu yangu, na maweza albamu yako nyimbo zimekamilika sasa nahitaji
Hata hivi hata Captain.
au Simba. Haya.
Bwana Tanasha Donna Oketch hapa bwana ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba ameandika hapa jumbe mbili. Ya kwanza ni hapa anasema kwamba respect to all mothers who do it all for their kids.
Okay.
Ikiwa na maana ya kwamba bwana, heshima kwa mama wote ambao wanafanya kila kitu kwa ajili ya watoto wao.
Sawa sawa. Kwa wanapambana kwa ajili ya watoto wao.
Tanasha ni mama bora bwana.
Kwa malezi yake. Ni mama bora kwa sababu hatuoni mtoto wake kuna kitu labda kinapunguka, anakosa.
Yeah. Yeah.
Lakini pia tunaweza kusema ni labda sometimes na baba pia anachanga, ana nini baba kumuona mtoto yuko vile fresh, baba pia anahusika kwa asilimia kubwa.
Kwa sababu hamna ugomvi wote, taarifa za ugomvi kwamba bwana mama NJ pamoja na Diamond kidogo kuna kwaro fulani imetokea.
Yeah. Yep. Wanalalamikiana, si mambo ya pesa, si imekuaje. Lakini maana yake ukiona mtoto anaenjoy anakula vizuri, basi baba anawajibika ipasavyo, anatoa pesa, anafanyeje kama kawaida.
Kweli.
Kwa hiyo maana yake ndio maana tunaweza kusema kwamba ni mama bora kwa sababu pia na baba yupo, ni baba bora.
Kweli.
Usimsahau. Ndio maana tunasema mnasahau kiasi tu nani kama mama, lakini mnasahau kutuongea na sisi. Wanaume ambao tunateseka usiku saa ngapi hatulali, saa 11 mshakwenda kazini, lakini mwisho wa siku mtoto anakuja kwambia nani kama mama. Baba anasahaulika.
Eti anakuja kusema nani kama mama.
Watoto waga wanasahau, wanasema nani kama mama. Lakini mababa wana play part kubwa sana kwenye maisha sana.
Kweli.
Kwa sababu huyo huyo mama ukishindwa kumhudumia mtoto wako vizuri.
Kwa hiyo Tanasha tukasema kwamba anatembea kule kote, anafanya vitu vyote kumhangaikia mtoto wake.
Yeah.
Of course, yeah, kulingana na yeye mwenyewe shawahi kusema hivyo kwamba yes, hivi focus zake kubwa ni kwa mtoto wake, yeye mtoto wake aishi maisha mazuri, mtoto wake aishi awe vizuri. Kwa maana yake hata kama ni kumuomba pesa Diamond, anatumia nguvu nyingi sana kumbembeleza kama atakuwa amezingua kidogo ili mambo aweze kupata pesa ya kumlea mtoto wake.
Kweli. Lakini vile vile akaja akaandika tena huu ujumbe kwamba God is going to turn your private prayers into public miracles. So hapa anamaanisha kwamba Bwana Mwenyezi Mungu anaenda kubadilisha maombi yako ya siri kwenda kuwa miujiza ya hadharani.
Miujiza ya hadharani.
Kwa hiyo maana yake ulikuwa unaomba Mungu Bwana kwa siri siri, naomba nifanikiwe, sasa unaenda kufanikiwa hadharani kila moja.
Alafu kila mtu anakuona.
Ndio maana nali Mkubwa Fella anasema sasa, ukifanikiwa kama wewe unajua haya mafanikio yangu ni kwa mkono wa Mwenyezi Mungu, basi ueleweshe waja wengine kwamba Bwana mimi aliyenipa ni Mwenyezi Mungu.
Yeah. Okay. Mwenyezi Mungu. Kwa maana usifiche.
Lakini Tanasha
Of course yuko vizuri sana sana.
anapambana kwenye muziki wake.
Kwa kila naona tu kila engo, unajua anajitahidi hadi kujibrand aendelee kuwa na jina kubwa sana.
Anasema kwamba aliamua kwenda Nigeria kwa sababu kule kidogo kwa hapa Afrika mziki wao upo juu sana na mziki wao umekwea pipa, umeenda mpaka kimataifa na nini na vitu kama vile.
Yeah. Yeah, sana. Kitambo sana.
Kuna South Africa na wenyewe pia wanafanya vizuri, lakini Nigeria wako vizuri sana, au sio?
Zaidi.
Kwa hiyo manake alienda kule akasema amepata experience tofauti tofauti.
Okay.
Anasema kwamba huku East Africa tunategemea sana YouTube. Lakini kule wenzetu YouTube ipo kama party tu, lakini kuna hizi zingine pia wasanii wanapata kule, wanaweka kule vitu vyao, alafu kule ndo kuna pesa zaidi.
Zile Apple Music, ma Spotify man. Okay. Na okay.
Lakini kibongobongo hapa au Afrika Mashariki kwa ujumla, tunaweza tukasema sisi tunaamini sana njia pekee, yani sio tunaamini, ila njia pekee ya mziki wako ya wengi kuweza kupata nyimbo tofauti tofauti kutoka kwa watu, kwa wasanii, basi ni YouTube.
Tunahamia katika YouTube. Ya wengi. Wasanii wetu.
Unaona, kwa ali experience hicho kitu kwamba kule bwana kwao hawategemei tu YouTube.
Okay.
YouTube ni kama vile 10% ya digital platform ambazo zipo wanazoweka muziki zao.
Sawa sawa.
Unaona, ndio maana unaweza kukuta kwamba mtu anafanikiwa sana, mwanamuziki anafanikiwa sana, lakini kwenye YouTube ngoma hazitembei, yani zinaenda tu kawaida.
Wa Nigeria huko. Asitembei. Mpaka unashangaa amezidiwa views na mtu fulani
Unajua zile kawaida, lakini mafanikio yake ni makubwa.
kwenye
Kwa hiyo ni kutokana na digital platform nyingine ambazo wanaweka kule muziki zao na watu wanaenda kupakua.
platform zingine. Sawa sawa.
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Kwa kajifunza kitu.
Ndio maana hata mwenyewe amejifunza kitu sasa, akasema okay, huku ndio maana bwana wao wanafanikiwa na sisi kule kidogo nakuwa ni kwa kujikongoja, kwa sababu watu wengi wanategemea.
Watu wanang'oa mandinga makali. YouTube.
Na huko pia kwetu msanii bwana akiwa na YouTube wengi, subscribers pamoja na views wengi, ndio msanii mkubwa.
Views. Kaja anaona kama mimi mchezo nimemaliza.
Yaani huyu ndo msanii mkubwa.
Angalia sababu alionao.
Angalia sababu alionao. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.